Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV na taarifa kutoka katika kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Oktoba 27 mwaka 2020 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya Vodacom, mechi namba 50, Tanzania Prison ikichapa Simba Sport Club bao 1-0. Timu ya Tanzania Prison imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingiza uwanjani magari ya viongozi na mashabiki wakati mchezo ukiwa unaendelea. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya namba 45 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 50, Tanzania Prison dhidi ya Simba Sport Club. Mchezaji wa timu ya Tanzania Prison Salum Kimenya ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa michezo mitatu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Simba Sport Club Bernard Morrison katika mchezo uliochezwa Oktoba 22 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya namba 39 kifungu cha pili kifungu kidogo cha 6 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mechi namba 50, Tanzania Prison dhidi ya Simba Sport Club. Mwamuzi Shomari Lawi amefungiwa miezi 12 kwa kushindwa kumudu mchezo tajwa hapo juu namba 50 aliyochezesha Oktoba 22 katika uwanja Nelson Mandela mkoani Rukwa. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya namba 40 kifungu cha 4 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Mechi namba 50, Dodoma Jiji bila bila dhidi ya Mbeya City. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingia katika vyumba vya kubadilisha nguo kupitia mlango wa nyuma ambao kimsingi si mlango rasmi wa kuingilia. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingativu wa kanuni namba 15 kifungu cha 54 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi ya Polisi Tanzania ambao walitoka sare ya 1-1 dhidi ya Gwambina. Klabu ya Gwambina imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kosa la kucheza dakika zote 90 bila kuvaa nembo ya mdhamini. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni namba 14 kifungu cha kwanza na cha sita ya Ligi Kuu kuhusu udhamini. Mchezaji wa Polisi Tanzania Darwesh Saliboko ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa michezo mitatu baada ya kutolewa mchezoni kwa kadi nyekundu na mwamuzi kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa timu pinzani. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya namba 39 pili kifungu cha pili na cha sita ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mechi namba 34, Simba Sport Club dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezaji wa Simba Sport Club Bernard Morrison ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa michezo mitatu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Ruvu Shooting Juma Nyosso. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni namba 39 kifungu cha 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mchezaji wa Ruvu Shooting Juma Nyosso ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mechi tatu kwa kosa la kumkanyaga mguuni kwa makusudi mchezaji wa Simba Sport Club Bernard Morrison, mchezo ukiwa umesimama. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni namba 39 kifungu cha 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mchezaji wa Ruvu Shooting Shaban Msala ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa michezo mitatu kwa kosa la kumpiga teke mchezaji wa Simba Bernard Morrison. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni namba 39 kifungu cha 5 ya Ligi Kuu kuhusu wachezaji. Mechi namba 70, KMC dhidi ya Young African Sport Club. Mwamuzi wa mchezo huo Ramadhan Kayoko amekumbushwa kuongeza umakini katika majukumu yake ya kusimamia sheria za mpira wa mguu. Ukumbusho huo uliofanyika baada ya mchezo tajwa hapo juu uliochezwa Oktoba 25 mwaka 2020 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo huo umetolewa kwa kuzingatia kanuni namba 40 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu udhibiti wa waamuzi. Ligi daraja la kwanza FDL. Timu ya Majimaji imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuruhusu gari kuingia uwanjani na kuzunguka wakati mchezo ukiendelea, huku pia mashabiki wake wakiingia ndani ya uzio katika kipindi cha pili cha mchezo huo. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni namba 45 ya udhibiti wa klabu. Mechi namba 9B, Geita Gold dhidi ya Arusha FC. Timu ya Arusha imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kwenye kikao cha maandalizi bila kutoa taarifa kuelekea mechi iliyochezwa Oktoba 17 mwaka 2020 Katika uwanja wa Nyankumbu mkoani Geita. Adhabu hii imetolewa kuzingatia kanuni ya namba 14 kifungu cha pili A ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 10B Kitayosi dhidi ya Mbao. Timu ya Mbao imepewa onyo kali kwa kosa la kutofikia kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo uliochezwa Oktoba 18 mwaka 2020 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya namba 14 kipengele cha pili A ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Oktoba 29 mwaka 2020. Kwa taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Kuelekea mpambano mkali wa kihistoria Next Door Arena Masaki, Novemba 28. Aya, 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 aya. Safari hii tunaanza kuweka historia Uswazi, yani uswahilini kabisa. Kule zinakotoka punch, zinapozaliwa ngumi, jiwe. Dar es Salaam Boxing Derby, uwanja wa Kines utawaka moto. Hapa Face Off, hapa Mieyusho, kule Leo Samueli, wakati Mastic Zedon atazichapa na Gabriel Chola, wakati Niki Zombi atamweka kati Waziri Rosta, Kesi Ali atajiuliza kwa Ramadhani Migwede, na kutoka Mbezi Manyi Isa atawakilisha. Balaa lote hili ni Novemba 21. Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Kwa mchango mdogo tu wa kuanzia shilingi 3,000 getini, na wale wa kistaa wakishua VIP na VVIP itakuwepo. Hii si ya kukosa. The Boxing Derby 2020 imeletwa kwenu kwa udhamini wa Smart Gin, Global TV na gazeti la Champion.